Kwenye habari za michezo, bondia Tonny Rashid amerejea nchini Tanzania kutoka Afrika Ya Kusini tayari kukabana koo na mpinzani wake Juma Choki kwenye pambano la Dar Boxing Derby Julai 24, 2026 jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, amesema alikuwa ameweka kambi Afrika Ya Kusini na sasa ni wakati wa kuendelea na maandalizi katika siku zilizobaki nchini na kuhakikisha anaibuka na ushindi kwenye pambano hilo.
Cha kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi niko vizuri na tumefika salama kutokea South. So vile vile nimewahi kufika mapema, ni nafikiri ni kwa ajili ya kuja kuendeleza mipango na mikakati ya kwa ajili kuikabili mechi yetu ambayo iliyopo mbele. Yeah. Juma Choki ni bondia mzuri na mheshimu, yeah, na nimejipanga vizuri kwa ajili ya kumkabili. So nafikiri itakuwa ni tough fight na fight ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo itakuwa ni fight ya kuvutia kwa sababu watu wazuri wanakutana kuonyesha vitu vizuri. Kwa hiyo makocha wangu wa South wamekaa, wameangalia madhaifu yake yako wapi, tunachezaje hii mechi ili tuishinde. Kwa hiyo ni surprise. So nachotaka tu kuambia wapenzi na mashabiki wa Tonny Rashid, surprise zitakuwa zipo nyingi. Kwa hiyo nimeandalia tu vitu vizuri, waje kwa wingi siku hiyo tarehe 24. Kitu ambacho ninachotaka tu kumwambia Bwana Juma Choki, huu ni mchezo kama mchezo. Unapohitaji tukutane, tunakutana. Kwa hiyo nafikiri watu wazuri wamekutana. Kwa hiyo siku hiyo fanya mazoezi, nimefanya mazoezi ili tuwape raza mashabiki wa ngumi wa Tanzania.
Kwa upande wake, kocha wa bondia huyo Amos Mkondo aka Kocha Amomo amesema mpaka sasa kila kitu kiko sawa na amewaahidi Watanzania na mashabiki zake kuwa ushindi lazima siku hiyo.
Naitwa Amos Mkondo, kocha Moma majina mengine. Kila kitu kiko sawa, hakuna kilichoharibika. Kama tulivyoeleza mwanzoni kwamba fight tumeipokea, lakini pia maandalizi ni mazuri. Na mambo yalikuwa yameanza toka huko, tulikuwa tunashare kila kitu kilichokuwa kinafanyika. Mazoezi yalikuwa ni mazuri, yameenda katika program tulizokuwa tunazitaka. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunafanya darasa linaendelea tu kuwa vile vile, lakini pia darasa letu la sasa hivi limekuwa zuri kwa sababu tunachokifanya tunakijua. Na mimi nalipokea vizuri kwa sababu always fight ambazo sisi huwaga tunafanya vizuri ni zile fight ambazo sisi tunabezwa. Kwa hiyo mimi nikisikia watu wanavobeza, wanavyoongea katika mitandao ya kijamii nini, yani mimi ndio dalili ya kwanza inaonionyeshaga kwamba hii fight mimi naenda kushinda vizuri tu bila shida yoyote. Kwa hiyo watu wanabeza, wanaongea wanayoongea, mimi kwangu nachukuaga kama changamoto, nazifanyia kazi ili nikaoneshe watu kwamba tumejifunza nini kutoka katika hayo mabezo yao. Mimi sina mengi ya kusema, lakini pia mimi sitaki kuamini kama Tanzania kuna mpinzani wetu wa jadi. Sisi hatuna mpinzani wa jadi kwa sababu kama unajua unaifuatilia boxing ya Tanzania, sisi tumekuwa vinara wa ngumi kabla watu wengine wote hawajaja katika ngumi za Tanzania. Kwa hiyo mpaka leo sijawahi kuona mpinzani wangu wa jadi kwenye ngumi, kwa sababu hata ukiangalia fight ambazo hazitumii nguvu kujaza ni za mabondia wangu, hazitumiagi nguvu kujaza hata kidogo, na zinazungumzika kuliko zinavyozungumzika. Kwa hiyo mimi naona kama Tanzania sina mpinzani wa jadi, tusubiri tu muone mtaenda nini kitakachoenda kutokea, na kila kitu kiko sawa, basi Mungu atie kheri, inshallah mambo yataenda vizuri na mtaamini kweli kwamba sisi hatuna wapinzani.
Kwa majina yetu Mkiza Makobwe, natoka Batini. Kama hivi bondia yetu ashawasili Tonny Rashid. Maandalizi yaliendelea South Africa na hapa pia na maandalizi ya mwisho ya kumalizia. Tunachoahidi si ni mchezo mzuri. Tarehe 24 mwezi wa 7 watu waje kwa wingi waone sweet science of boxing. Sababu tunavyoongea Batini, je boxing, tunavyoongea Batini tunaongelea sweet science of boxing ndio ipo kwetu, waje waone inapopigwa jeb, waone hapa kati, waone huku ngumi kweli, wajashuhudie ngumi kweli, ngumi tamu. Na Tony mambo mapya ambayo Tony kawaandalia alivyokuwepo. Watu waje kwa wengi, kwa wingi tarehe 24 mwezi wa 7. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, mashabiki wa Tony waje. Kazi nzuri zinaendelea. Yaani tunaendelea pale tulipoishia.